Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mijadala ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni. Kwa sasa hivi bwana ni kwamba hapa Tanzania, Dar es Salaam kumekuwa na kapo nyingi sana. Yani mastaa, unakuta star ana mpenzi wake ambaye naye mwenyewe mpenzi wake naye pia ana jina au ni maarufu au ni star vile vile. Kwa hiyo kuna kapo ambazo kwa muda mrefu sana zimekuwa zikiwa very appreciated. Kuna kapo za mastaa ambazo kwa muda mrefu zimedumu na zimekuwa zikiheshimika sana. Umeona, kulikuwa na kapo ya Jux na Vanessa by the way, lakini ndio hivyo sasa hivi walishatengana kitambo na kila mtu ame move on na maisha yake. Sasa hivi kuna kapo ya Aika na Nahreel ambapo wale bwana wamedumu kwa muda mrefu sana. Nadhani mwanzoni wakati wanaanza mahusiano kulikuwa kuna matatizo hapa na pale, lakini at the end of the day hawa watu wamesettle, wametulia, wana familia, wanafanya biashara zao, wanafanya mziki for fun and then mambo mengine yanaendelea. Lakini all in all ni kwamba kwa sasa hivi bwana kapo bora hapa Bongo ni Aika na Nahreel kwa sababu hawana madrama drama wala nini, kila kitu chao kiko very private, lakini tunajua kwamba wako na furaha na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini kuna kapo za wasanii wengine ambazo zina trend sana. Tunajua kama vile kwa mfano kapo za Harmonize na Diamond, hizi ni kapo ambazo yani Harmonize akiwa na girlfriend inakuwa ni moja kati ya kapo hot sana hapa town, lakini pia the same thing upande wa Diamond naye pia akiwa na mahusiano, akiwa na girlfriend pia inakuwa ni moja kati ya kapo ya moto sana hapa town. Sasa hivi karibuni bwana, kuna page zimeanza kuposti na kuzungumzia swala hili wakiwa na hoji kwamba je, ni kapo ipi bora zaidi kwa sasa hivi hapa jijini Dar es Salaam au katika game ya music ya Bongo Flava. Kwa hiyo sasa kwa mfano kuna hizi page hapa zimekuja zimeuliza kwamba kapo gani haina mvuto. Unaona? Of course sio kwamba kila kapo ambayo watu kila pale msanii anapoamua kuwa na mpenzi wake kwamba unakuta labda hiyo kapo inakuwa ni ya moto sana au inakuwa ina make headline kila siku. Ukiona kwamba kapo ina make headline maana yake ni kapo ambayo ina mvuto, lakini ukiona kwamba make headline it means kwamba haina mvuto, watu wameichoka au hawana mashamshamu, matashtiti nini, hawana heka heka. Umeona bwana? Sasa hivi hapa kuna kapo tatu zimekuwa presented hapa. Kuna kapo ya Harmonize, ya Diamond na ya Nandy. Umeona? Nandy yuko na Billnass. Hawa ni wameoana kabisa. Umeona? Nandy na Billnass wameoana na wana mtoto. Kwa hiyo katika kapo ambazo watu wamezinominate hapa kwamba kapo ipi haina mvuto, hii pia ni kapo mojawapo, Nandy na Billnass. Je, kati ya Nandy na Billnass, Harmonize na POSHY, Diamond na Zuchu, kapo ipi haina mvuto kwa sasa? Hapa ndicho walichokuja kuuliza hapa. Kuna page wameandika kwamba taja kapo moja ambayo haina mvuto kwa sasa. Alafu wakaweka picha ya Harmonize na POSHY, wakaweka picha ya Nandy na Billnass, wakaweka pia picha ya Diamond na Zuchu. Haya, twende kazi. So hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee comment ambazo watu wamekuja kuweka na kuzizungumzia kapo hizo tatu. Lakini pia vile vile kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend huko mitandaoni kupitia channel yetu ya Trend TV hapa, na pia weka maoni yako katika comment section kwa kila habari ambayo unakutana nayo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba katika hizo kapo tatu ya Diamond na Zuchu, Harmonize na POSHY, Billnass na Nandy, ipi haina mvuto? Kuna mtu hapa anaitwa DR Cam ameandika kwamba bwana, kapo ya Billnass na Nandy sio kapo, ni ndoa, muwe na adabu. Umeona huyu amekuja kuandika hivyo. Ray Classic amesema kwamba Diamond na Zuchu they are not serious, just comedy. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond na Zuchu bwana, hawa hawako serious, wanachokifanya ni comedy. Kuna mtu amesema bwana, ya kwako na mwenza wako mbona hujaiweka? Kuna mtu amesema bwana, kapo ambayo haina mvuto ni ya Mondi na Zuchu. Sasa sijui kwa nini wanasema kwamba haina mvuto. Nadhani mtu akiwa anaweka maoni kuhusiana na vitu kama hivi lazima aweke, ukiweka na sababu inakuwa ina make sense zaidi. Umeona, kuliko tu kuja kuandika kwamba Mondi na Zuchu haina mvuto. Kuna mtu hapa anaitwa Wizbond_ amesema kwamba bwana, zote ni kali. Kuna mtu amesema bwana, kufuatilia kapo za watu yako Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema bwana, yako ndio ina mvuto bwana. Kuna mtu amesema bwana, ya familia yako labda nayo pia ungeposti. Kuna mtu amesema bwana, nyie mnamchokoza sana tembo na demu wake, shauri yenu. Kwa kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hapa anahisi kwamba huenda kapo ya Harmonize itakuwa voted zaidi, kwamba ndio kapo ambayo haina mvuto. Kuna mtu amesema kwamba bwana, unamlenga Harmonize kwa sababu wewe tunakujua kabisa utakuwa kuna kitu kinaendelea.
Haya, kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba kapu ya Harmonize na POSHY. Kwa mtu anasema mimi sijaelewa. Mimi sijamuelewa elewa vizuri Zuchu na Nasibu. Umeona? Haya. Haya, kwa mtu mwingine bwana, hao wakatikati hao sio wapenzi bwana, ni wazugaji tu. Tunachokijua sisi ndo hicho. Yaani hapo anasema wakatikati wanamaanisha kwamba Diamond na Zuchu, watu wanasema kwamba sio wapenzi ni wazugaji. Haya, hiyo ni kwenye hii page ya kwanza kabisa. Tanganyika na Zanzibar, kuna mtu ameandika hivyo, nadhani anazungumzia kapo ya Tanganyika na Zanzibar. Yani tunafahamu kwamba Zuchu ni Mzanzibari, Diamond ni Mtanzania, Mtanganyika. Kwa alivyosema Tanganyika na Zanzibar, nadhani alikuwa anamaanisha Zuchu na Diamond. Haya, page nyingine pia wameuliza hivyo eti kapo gani hapa ambayo haina mvuto kwa sasa. Ndio maana nimekwambia kabisa kwamba kuna page nyingi sana leo zimeibuka na hiyo mada kwamba kapo ipi haina mvuto kwa sasa hivi, na wakaweka kapo hizo hizo tatu, Billnass na Nandy, Zuchu na Diamond, POSHY na Harmonize. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, wasiofunga ndoa sio kapo, ni wazinifu tu. Hapo kapo ni moja, Billnass na Nandy. Huyo amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kufuatilia maisha ya watu ni umaskini. Sijui nilitaka kucomment nini, ila msikate mashine, serikali iingilie kati. Sijui alikuwa anamaanisha nini huyu jamaa. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, ya Rayvanny na Faima bwana ndo kapo ambayo haina mvuto wala haina kashikashi. Hii ni kapo ambayo haijawekwa hapa, yani Rayvanny na Fahyvanny haijawekwa hapa, lakini watu wamewataja hivyo hivyo kwamba Rayvanny na Faima ndiyo kapo ambayo haina kashikashi. Yeah, of course kiukweli sasa hivi tunaona kwamba Rayvanny na Faima hawatrendi kama kapo. Unaona, japokuwa ni watu ambao wapo kwa muda mrefu, kuna muda waliachana lakini wamerudiana, lakini mpaka sasa hivi sio watu ambao wana trend sana. Sasa sijajua kwamba ni kwamba tu hawatrendi au ni kwamba hawajaamua mambo yao kuyaweka mitandaoni, lakini ndio hivyo. Tunaona hata na Aika na Nahreel nao pia hawajaweka mambo yao mitandaoni, lakini ni kapo ambayo watu wengi sana wanaipenda. Umeona? Lakini kwa upande wa Rayvanny na Faima naona wabongo kama vile hawajaipenda, sijui au labda wameikataa tu au labda hawafuatilii kabisa. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini tukirudi kwenye point nyingine ni kwamba tumeona Paula na Marioo nayo pia ni moja kati ya kapo ambazo zinapendwa sana sasa hivi. Umeona? Kwa sababu tumeona Paula na Marioo mtoto wao amemfungulia account ya Instagram tayari na follower zaidi ya laki. Umeona bwana? Na haijapostiwa chochote. Yaani waliitagi tu siku moja watu wameenda kufollow. It means kwamba watu wako very interested na hiyo couple. Kwa hiyo nahisi kwamba kwa sasa hivi couple ambazo zinapendwa zaidi ni Aika na Nahreel, lakini pia Paula na Marioo ni couple nyingine ambayo watu wengi sana wanaihusudu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Kwa upande wako wewe unahisi kwamba couple ipi ni bora na couple ipi haina mvuto kabisa hapa Bongo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.